E bwana, karibu kwenye Sports Updates ya Gavoo Media na mwanasoka wako hapa Fredrick Kadala, nimekuletea kitu kizuri na ishu kubwa ambayo imetrend ni kuhusiana na timu ya taifa ya Kenya na Tanzania kupishana kwenye mambo tofauti tofauti, lakini pia hii inasababishwa Kenya wenyewe wanakuambia kwamba Tanzania alikuwa katika kundi jepesi, si kundi la kifo kama wao walivyokuwa kwenye kundi lao ambalo lilihusisha Morocco, Angola pia na Zambia ambao ilikuwa ni kundi la kifo kwa upande wao wanavyojinadi, lakini pia kwa Tanzania walikuwa katika kundi ambalo ni Central Africa, lakini pia Madagascar na timu ya Burkina Faso, wakisema kwamba wao Kenya walikuwa katika kundi gumu na kundi la kifo. Lakini pia hii imepelekea pakubwa sana Kenya wao wakisema kwamba hadi kocha wao Benni McCarthy akisema kwamba Tanzania tuone watafanya nini endapo watapokutana na Morocco siku ya Ijumaa katika mchezo wa robo fainali. Na hii imetokana na sababu tofauti tofauti, lakini pia Wakenya baada ya kufungiwa kutoshiriki kwenye mechi zao kwa 100% baada ya kuvunja mageti, imepelekea jambo la tofauti baada ya kununua tiketi za Tanzania kwenye mchezo wao wa robo fainali dhidi ya Morocco. Na bei ya Tanzania kwenye tiketi zake ni shilingi 2,000 kwa upande wa regular, 5,000 kwa upande wa VIP na 10,000 kwa upande wa VVIP. Na hii sasa kwenye upande wa mauzo ya kimtandao, Kenya wameingia na kwenda kununua tiketi za Tanzania ingawa wao wapo Kenya, na hii imekuwa ni jambo ambalo Watanzania limewakera kwa kiasi kikubwa. Na kwa upande wa fedha za Tanzania, tiketi ya 2,000 kwa upande wa Kenya inauzwa shilingi 105, na upande wa tiketi ya VIP kwa Tanzania inauzwa shilingi 5,000, lakini kwa upande wa Kenya inauzwa shilingi 270. Lakini tiketi ya VVIP kwa Tanzania inauzwa shilingi 10,000, lakini kwa upande wa Kenya inauzwa 570. Imekuwa ni nafuu kwao na wamekuwa wakifanya kufuru katika mambo mazima ya kukata tiketi hizo. Tiketi hizo wanakata, lakini kwa upande wa kuja kwao sidhani kama watakuja. Hili wanafanya kwa ajili ya kuwakomoa Tanzania kujaza uwanja na kufanya kwa kweupe na kutopita katika hatua hii ya robo finali. Lakini kwa upande wa Kenya wao viwanja vyao zinachukua idadi ya watu wengi, na upande wa tiketi zao, tiketi ya shilingi 200 Kenya kwa Tanzania huku mtu atanunua kwa shilingi 2,600, lakini tiketi ya VIP ambayo kule Kenya inauzwa shilingi 500 kwa hela ya Tanzania ni 6,500. Lakini pia kwa upande wa Kenya shilingi 10,000 tiketi yake, kwa upande wa Tanzania ni shilingi 13,000 kwa pesa yake. Kwa hiyo sasa hapa kwenye masuala ya kuwalipizia itakuwa ngumu, kwa sababu pesa ya Tanzania huku inakuwa kubwa kwenye masuala mazima ya kulipia tiketi. Na hii issue imekuwa imefika pabaya, Watanzania wengi wakichukia, na Kenya wamekuwa si mara ya kwanza kwenye upande wa vyombo vyao vya habari wamekuwa wakisema maneno mengi kwamba Tanzania ni timu ya kawaida na kinyonge, na hili jambo limefanya Watanzania kusema kwamba tunawahitaji wa Kenya katika hatua ya nusu fainali, lakini wao Wakenya wanasema Tanzania safari yao imeishia hapa. Lakini pia hii issue sio tu kwenye upande wa mpira, hata kwenye masuala mazima ya mziki, Wakenya wakiwa wanajinasibu kwamba wao ndio wanamuziki bora na wamekuwa kwenye nyakati bora, lakini kwa upande wa Tanzania huku ndio wasanii wake wamekuwa kwenye rekodi nzuri za kuingiza subscribers wengi, lakini pia na views, lakini pia kutambulika duniani tofauti na Wakenya. Na hii ndio issue ambayo imetokea ya Tanzania na Kenya kuhusiana na masuala mazima ya ukataji wa tiketi na masuala mazima ya tambo. Kikubwa zaidi tunachoombea hawa wote wapite, Kenya waweze kujipambanua kwenye robo finali dhidi ya Madagascar, na Tanzania waweze kuonyesha uwezo mzuri siku ya Ijumaa dhidi ya Morocco, waweze kupita katika hatua ya nusu finali, waweze kukutana kule Uganda katika hatua hiyo ya nusu finali, ili tujue nani ni mbabe wa East Africa, ili tuweze kuacha maneno maneno yanayoendelea na Wakenya waache tabia hiyo. Hii ilikuwa ni Sports Updates ndani ya Gavoo Media. Until next time.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.